Mimi kwa majina kabisa naitwa Hussein Mohamed Shamte almaarufu Sadamu. Mimi ni mwalimu wa ngumi Urafiki Boxing. Aziz Ki amepata ile penalty ni kwenye mazingira sahihi kwa sababu ni striker ambaye lazima umpe clean sheet zake kwa sababu alivyopata ule mpira, alivyokosea yule Hussein Kazi kwa mara ya kwanza, alivyoutachi, alivyokuja wakati anaingia kwenye box, baada ya kuona ameshaingia kwenye 18 na akajua mpira anao yeye. Kwa jambo la kwanza mwangalie kama yule Aziz Ki, unajua ni international players. Yani kwanza ule mpira akauweka mbele ili usiguswe, uwe salama, ili yule Hussein Kazi aweze sasa kumgusa yeye, na kweli ndicho kilichotokea. Hussein Kazi labda alijaribu labda aweze kufanya hata tackling pale chini ili auguse ule mpira, lakini kumbe Aziz Ki alishatumia ujanja wa kuweka ule mpira mbele na kuulinda. Ina maana tena pale hakuwa na sababu nyingine kumgusa Aziz Ki ni penalty
Kwa maana kwamba Aziz Ki ametumia akili ya ziada ili aweze,
ya hali ya juu. Yani ukimwangalia kiuwezo bado alikuwa anaweza kuongeza hatua moja mbele na kufunga goli mwenyewe, lakini akatumia akili zaidi, akaona hilo nataka kulifanya linaweza lisiwe, lakini hili ni la uhakika, na kweli alichokitega kimekuja kimetegua, kimeonekana.
Ni kwamba yule jamaa aliyesababisha hiyo penalty hana uzoefu wa dabi ya Kariakoo.
Kuwa hana uzoefu kwa Hussein Kazi, kweli hana uzoefu, lakini si mchezaji mbaya na wala hakucheza vibaya, ila ile reaction ukiangalia ndio unaweza kumuona kama labda ni mtoto mdogo, lakini lazima uelewe unapomzungumzia Aziz Ki, Afrika inazungumza sasa hivi kuhusu Aziz Ki bwana, lazima utafute sababu za kumlaumu Hussein Kazi kwa Aziz Ki bwana. Ule ni uwezo wa Aziz Ki. Tunapozungumza Aziz Ki, yani unaweza ukawa umesema umesimamisha watu watatu kwa mtu mmoja.
Aziz Ki
Aziz Ki Stefano.
mtu hatari sasa.
Saa huyo mzee wa Gadugu, acha kabisa.
Imekuwa ni kawaida kwa Yanga kukutana na Simba kwa hizi mechi ambazo wamekutana. Mechi ya nyuma Simba imepigwa 5, hii hapa Simba imepigwa 2. Ni kwamba kweli wameshakuwa vibonde wa Yanga,
Unajua Simba na Yanga ni timu kubwa sana katika nchi yetu na ni majianti sasa hivi katika Afrika. Kwa sababu unapozungumzia kwenye kumi bora ya timu za vilabu za Afrika, Simba na Yanga wapo. Kwa hiyo unaona ukubwa wa hivi vilabu vyetu vinavyokuwa. Sio kwamba Simba ameshakuwa kibonde, hapana. Sio kuwa unaangalia ile performance. Umeona mechi ya kwanza Yanga wanashinda 5. Walikuwa kwenye ubora, ulikuwa huna sababu ya kwa laumu Simba kwa matokeo yale. Kwa mtu ambaye anaifahamu soka na ukiangalia hata kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia ya mechi ya Novemba 5 mwaka jana, unaona kabisa kwamba Yanga walidominate kila sehemu ya ule mchezo. Lakini kilichotokea leo ni kwamba ilikuwa ni dabi ya mvutano. Watu waliamini Yanga iko vizuri, Simba ilipotoka Champions League ya Afrika, huu ni mchezo wa 5, haijafanya vizuri, imeambulia sare sio 2 na kupoteza mechi zilizobakia. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Simba labda kwa matokeo yale atafunga goli zaidi ya zile, lakini hapana. Mimi ninavyofahamu dabi, yani dabi huwa haivi vile. Hata hivi yani tunalo congratulation kubwa sana Yanga kwa kuweza kuwini yani dabi wakati wao wakiwa wazuri, Simba wakiwa wabovu. Tumeshazoea kwamba timu hizi mmoja akiwa vizuri, mmoja akiwa mbovu, yani kupata matokeo kwa ule mzuri inakuwa ni shida sana.
Inakuwa ngumu sana.
Yani ni shida. Ya, lakini leo Yanga wameweza kudominate kwa sababu dakika 10 za mwanzo naangalia Simba walifanya pressure kweli kabisa ambayo kila mtu aliamini leo Simba kuna kitu anakitafuta.
Wamekosa kosa sana magoli pale,
Dakika 10 za mwanzo zile, lakini waangalie Yanga, yule mwalimu Gamondi ni mtu mmoja hatari sana. Yaani amejaribu kuweka Yanga kwamba wawaache wapinzani wacheze kwa muda mrefu, lakini wanapokamata wao mpira, yani ni kama watu wanaongeza spidi kutoka 10 kwenda 100. Hebu fikiria mtu anatoka 10 kwenda 100, wanakuwa kwa kasi sana wale Yanga wanaposhambulia. Kwa hiyo kukuzuru inakuwa ni rahisi sana, ndio maana umeona hata ile nafasi ilipotokea kwa Aziz Ki anatengeneza penalty. Yani ukiangalia tu ile kasi, kwa sababu mpira ulishapotea, anao Seni anataka auoshe au afanye nini, akaunasa tena Aziz Ki anaingia nao. Kwa hiyo unaangalia jinsi walivyopisha Yanga wanakaba kuanzia pale nyuma pale mbele kwa wapinzani mpaka nyuma kwao. Angalia wanapoteza mpira, wanapotafuta, wanapokaba wanakaba sana. Kwa hiyo yani mwalimu Gamondi naye anastahili shiti zake, apewe maua yake.
apewe maua yake,
Unajua mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo unapoongea kiushabiki, labda mimi naweza nikawa Simba au naweza nikawa sio Simba, lakini kifootball kwa sababu naipenda, lazima uweke vitu wazi. Yani mwalimu Gamondi anastahili sana maua yake ya nguvu sana, apewe mapema sana.
apewe mapema kabisa.
Unajua mwalimu Gamondi katika walimu Afrika sasa hivi unawazungumzia kwa sababu kila ukikaa ukiangalia kikosi cha Yanga kilichoifunga Simba goli 5, brother, kama ninavyokuambia, hata ukiwarudia tena ukiwaweka kwa performance ya mmoja mmoja, Yanga wako juu. Sasa angalia Yanga walipopata majeruhi ya wachezaji watatu, walipata majeruhi ya Aucho, wakapata majeruhi ya Okwasi, wakapata majeruhi ya Pacome Zouzoua. Lakini angalia walipokwenda kwenye Champions League, Afrika kucheza robo finali, sio Afrika, sio Tanzania. Na mimi dunia haikuamini kama ile performance walionyesha Yanga ingeonekana, kwa sababu unapozungumzia Mamelodi, mabingwa wa Super Cup kombe jipya, wako vizuri, lakini mwangalia mwalimu Gamondi aliweza kwenda nao wale watu kwa plani yake, amewawini Dar es Salaam kutoka nao sare. Watu wakasema, tukasikiza sana wachambuzi. Najua mimi ni mtu mmoja nawapinga sana wachambuzi, watukatisha tamaa, hatuwezi vitu vya kweli kwamba mpira ni mchezo wa nafasi, unapopata lazima ucheze. Wanaamini kuona kwamba labda ni kweli finance inasaidia kwa sababu wenzetu wanakuwa wana usajili mkubwa, lakini walitukatisha tamaa kusema kwamba Yanga itapofika South Africa itakufa zaidi ya goli 3, lakini unamwona mwalimu Gamondi anapewa maua yake. Unaliona goli la funguo wa Yanga Stephane Aziz Ki limeleta utata mpaka refari anafungiwa, anazuiwa kuchezesha mpira nani nusu finali leo. Alikuwa pia mechi ya Berkane na nani wale leo amezuiliwa jana kwa sababu ya lile tukio, bado wanamwangalia kafa. Kwa hiyo lazima umpe mwalimu Gamondi clean zake.
Kutokana na lile goli la Aziz Ki limekataliwa kule South Africa, maana yake kwamba Yanga wamerudi na hasira kusema kwamba tunaenda sasa kulipiza kisasi kwa watani zetu wa jadi, na ukweli ndani yake.
Unajua hizi timu zinataniana wenyewe. Yanga wanaona kama kuna ukweli, kwa sababu wakati Yanga wanafunga zile penalty pale, ilitoka clip mdogo ile ya msemaji wa Simba Ahmed Ally, akawa kama ana kejeli fulani hivi. Basi watu wa Yanga nao wakarudi mtandaoni nao wakajibu wakasema, unachokifurahia wewe sisi tutakuja kukuadhibu tarehe 20. Kwa hiyo leo wamefarijika kwa sababu walichokiahidi kiupenzi na utani wao ni sahihi, lakini sio kwamba eti zile mimi kwa soka ninavyojua si kwa ajili ya hasira zile ndio wamekuja kumalizia wale, sio kweli, ni kwa ajili ya mpira na performance imeonekana wamepata zile nafasi zao mbili, wamezitumia Yanga, wameenda full time wana 2-2, wamerudi wameshindwa kuongeza goli kwa sababu Simba wamerudi na umakini kwamba mwalimu aliona wamekosea wapi, na ndio maana uliona hata sababu yake watu waliibeza kwamba anaingia Fred, sijui anaingia Mzamili, kumbe mwalimu alishaona nikikaba hapa njia za kati na nikiongeza Fred pale mbele atakwenda kunipa kitu, na kweli umeona ameingia at least mpaka goli moja.